Mtazamaji, karibu sana ndani ya Mapishi na Remmy, ikiwa ndiyo mandhari hii inayokukaribisha ndani ya kipindi cha leo. Karibu sana, naitwa Rahma Swale, inshallah hujambo, kupitia Horizon TV ambapo ndio inapeperusha kipindi hiki na vile vile kuleta mafunzo katika jiko lako. Iwapo una hamu ya mapishi, basi hapa ndipo tunafunzana, tunaelimishana, ni mambo mawili matatu, pengine wewe ni mjuzi zaidi, lakini vile vile ni hali ya kwamba umeelewa, umetaka kujua zaidi, na pengine kuna mawili matatu labda hujafanya kwako na ukawa ni mwenye kujiongezea tajriba hiyo jikoni kwako. Naam, karibu sana mtazamaji. Hii leo tuna minofu hapa, na wala si minofu ya nyama wala kuku, bali kwa mtizamo wa wengi hii ama huyu ni kingfish, kwa lugha ya Kiswahili ni nguru. Nguru huyu ni aina ya samaki ambaye ni mkubwa, ndio maana ukaona mapande yake yamekatwa kwa ukubwa. Ni samaki mkubwa anaopatikana katika bahari, lakini vile vile haijakusaza iwapo upo maeneo ambapo hakuna bahari, lakini ni samaki pengine wa maji yale matamu, unaweza tumia samaki wa vipande ukaweza kuandaa ulaji kama huu ama recipe kama hii ambayo tunaiita peri peri kingfish ama peri peri fish. Ni katika maelezo ambao ni upishi huu kama anavyochapuzwa samaki yoyote, lakini kidogo ana tofauti. Pengine kukugusia tu vinavyohitajika ni huyo samaki. Huyu ni kiasi ya kilo 1, na ambapo hapo huenda ukapata mapande 4 ama hata 5 kulingana na vile anavyokatwa na unavyotaka pale katika duka la samaki. Tuna bizari hapa, tukianza na chumvi. Chumvi hapa ni ya kukisia, yaweza kuwa ni kijiko kimoja kidogo ama zaidi kulingana vile unavyopenda chumvi kwenye chakula. Tuna bizari ya manjano. Bizari hii ya manjano ni ile ya kawaida, yapatikana dukani ama pengine katika masoko pale Marikiti, yewe ni Mombasa, basi itakuwa ni kiasi ya kijiko kimoja kikubwa. Vile vile tuna bizari nyembamba. Hii ni bizari nyembamba ya unga ambayo imesagwa. Aidha unaweza sagia kwako nyumbani ikiwa ni bizari nzima, ama ukanunua tayari madukani. Na vile vile ipo tangawizi hapa. Tangawizi yenyewe ni kijiko kimoja kidogo, hatutaki iwe sana kuwasha kutokana na kwamba tuna viungo vingine vya kuwasha. Baada ya kuachana na hivi, tuna malimao. Wengine wanaweza kutumia pengine moja kutokana na idadi ya vipande vya samaki tulionaye hapa, lakini ukitaka kole zaidi waweza kuongeza. Na kwa nini tunatumia kipande kimoja na nusu? Ni kutokana na kwamba tutakuwa ni wenye kusaga viungo vyote humu ndio tuweze kumchapua. Vile vile tuna pilipili hapa, pilipili hizi mbichi na ni za kuwasha, ama waweza kupata nyekundu ama za kijani, na thomo kadri ya pengine konde 5 ama 7, kwa sababu lazima samaki huyu akolee kwa thomo. Nimezikata mara mbili. Na vile vile tupo na dania ama giligilani kotmiri, inakuwa ni kiasi tu kama ya funda moja hivi ama dania moja nzima. Na sasa hivi ndio vinavyohitajika katika kumchapua samaki. Lakini ukajiuliza labda kwa nini kuna viazi pale kando na huu unga. Huu unga ni unga wa dengu na tutautumia baadaye. Nitawaonyesha kwa sababu tunapoandaa samaki kama huyu tutakuwa ni mwenye kumpambia na potato wedges. Na mara nyingi unapochapua samaki ama nyama kunabakia na ile marinade ama ile rojo ambalo ulichanganyia. Kumbuka tutoliweza kulikangia, ni huu samaki wa kukanga. So whatever marinade will be left over, tutaweza kuchanganyia viazi vyetu tuweze kupambia samaki wetu katika plata yetu.
Mtazamaji, hapa kinachofaa kufanyika sasa hivi ni kuchapua huyu samaki. Kama nilivyokueleza, tuna hivi viungo. Sasa hivi tutumie tu kifaa tukamulie hii limau tuweze kusaga baadhi ya viungo ili tuweze kufanya mixture yetu ndani ya bakuli. So what we need ni tu a squeeze of some salt, amaweza kufanyia pia njia yoyote unaelewa wewe. Ukipata malimau yenye maji inakuwa raha zaidi kutokana na kwamba hutosumbuka kutumia zaidi. Vile vile huenda ukajiuliza, je, ndimu inafaa? Yes, ndimu unaweza kutumia vile vile katika kukoroga ama pengine kuchapusha samaki wako. Tukishafanya hivi, tujaribu kuweka kando kiasi. Sasa ndani ya hili jagi la blender, kinachofuata ni hivi. Tunahitaji kumimina vitunguu saumu pamoja na hizi pilipili mbichi, halafu dania. Sasa na haya maji yetu ya limao. Hii vile vile katika kusagia ndani ya blender inahitaji kusaidia katika kurahisisha kule kusaga kwa mchanganyiko huu. Tunahitaji kusaga mpaka huu mchanganyiko uwe ni mwepesi na vile vile viungo vyote vinakuwa kidogo smoother. Sasa tumemaliza kusaga na kama unavyoona inakuwa ni rojo hili, lakini linawasha kutokana na hizo pilipili zake kiasi ni kali. So tunachukua huyu samaki, mapande yetu haya tunamimina kwenye bakuli. Kwa nini tunamimina kwenye bakuli? Tunataka tumchapue humu ndani aweze kukorogeka na viungo kama unavyomuona. Halafu tunamimina huu mchanganyiko. Ndio maana akaitwa peri peri kingfish. Mambo ndio kama haya, amekolea vizuri na anazidi kukolezwa. Kisha kumbuka tuna hivi viungo vyetu vikavu, tukianzia na chumvi kidogo tu kiasi. Vile vile tunatia hii bizari ya manjano ambacho ni kijiko kimoja hiki kikubwa. Kisha tuna hii bizari nyembamba ama cumin seed, na inakuwa inafuatilia vile vile ni kijiko kimoja kikubwa. Alafu tuna tangawizi, tangawizi ya unga. Iwapo utapata tangawizi mbichi pia ni aula zaidi wakati utakaposaga pamoja na thomo. So ndiyo hali hii inayotupelekea sasa hivi katika kuchapua samaki wetu hawa, nguru wetu huyu, na vile vile muonekano ndio kama huu. Unakoroga kiasi ya haja kuhakikisha kila kipande cha samaki kinapata vile viungo, na mpaka paka vizuri. Hali ndio kama hiyo.
Amependeza, rangi zake zenyewe zinachanua vizuri, kwa sababu unaambiwa siri ya kiungo katika samaki ni kuacha achapuke, na tunampa muda. Baada ya kufanya yote haya, tunahitaji kuacha kwa muda kama dakika 30 ama lisaa moja. Unaweza kuweka ndani ya fridge na vile vile ukawa ni mwenye kusubiri huo muda, ama kama unaweza acha nje pia kwa hilo lisaa moja, pia atachapuka zaidi. So hali ndio kama hii, viungo hivi vimekolea, tunampaka paka kila sehemu ili aweze kuchapuka zaidi. Baada ya kama dakika 30 ama hilo lisaa moja, tutakuwa ni wenye kukaanga kwenye kikaango chetu cha mafuta na tumuivishe. Kwa huu muda tutakuwa ni wenye kusubiri. Alafu kumbuka nimekwambia huwa ile marinade ama ile rojo linalobakia katika mchanganyiko huu tutatumia kuweza kupika viazi vyetu hivi ama hizi potato wedges. Basi mtazamaji, nakusihi upate labda pumziko fupi, nami nikichukua tama la maji, alafu inshallah tutakaporudi kwa hayo masaa ya kudakia ama dakika za kuhesabu, tutakuwa ni wenye kuandaa samaki wetu huyu, alafu we know what follows next. Karibu tena mtazamaji Mapishi na Remmy, ikiwa ndo tushaweka mafuta yetu juu ya moto, na sasa hivi mchapuko huu wa samaki ambao umechukua zaidi ya dakika 40 na unavyoona vimekolea vizuri alhamdulillah. Sasa kinachofuata ni kuvikaanga ama kukaanga mapande haya ya nguru ndani ya mafuta, moja baada ya nyingine kwa makini. Hakikisha unapotia ndani ya karai unapakiza pakiza ule urojo wake ambao ni mchanganyiko tuliochanganyia, ndio iweze kushikika zaidi unapokaanga. Mapande ni manne kama unavyoona yamechapuka, tutawacha yaive kwa sababu vile ni vipande vinene ama ni kidogo vimejaa, tutaipa muda zaidi kwa sababu lazima samaki huyu aivie mpaka ndani. Na vile viazi vyetu ambavyo ni potato wedges tulozikata kama chipsi, sasa hivi kilichobaki ni hii marinade ambayo tulikuwa tunaitarajia, na sasa tutakuwa ni wenye kurudi pale tuvikamue ama tuvitoe maji, alafu tuvitie humu ndani tuvikoroge pamoja na unga wa dengu, ndo baadaye baada ya kumaliza hapa tuwe ni wenye kuvikanga vile vile. Karibu tena mtazamaji, samaki wetu anaendelea kukaangika pale nyuma, na vile vile tuna hii marinade ama rojo lilobaki katika kule kuchapuza samaki. Na sasa hivi tunaenda step nyingine ambayo ni kutengeneza hizi potato wedges kupitia hii marinade iliyobakia. Tunavimimina viazi vyote humu ndani. Saa nyingine inatokea tu kwamba kimoja kikaidi kinabaki nje, lakini vile vile kimepatikana na ni wenye kukikata. Sasa unachofanya, unaona unakata tu nene, si chips ile ya kawaida, bali ni wedges kidogo inakuwa nene. So baada ya kufanya hivyo, tunakoroga humu ndani kama unavyoona, ukihakikisha vile viazi vinapata ule mkolezo uliobaki kwenye bakuli hili la samaki, rangi ikiwa namna hii. Kinachofuata sasa baada ya kuchanganya namna hii ni ule unga wa dengu, unaunyunyiza kiasi. Hii itasaidia katika kushikanisha vile viungo kwenye kile kiazi unapokuwa unakanga.
So unga wa dengu hapo utasaidia, na pengine kama huna unga wa dengu waweza tumia unga wa kawaida wa ngano ama hata cornstarch, ule unga wa mahindi ambao umesagwa kwa ulaini sana, unaweza tumia katika upishi huu, ama kuongezea hivi ili viungo vishikanishe. Nimehakikisha kila mahali unga umepita, na sasa hivi kama unavyoona, samahani, kama unavyoona vishakuwa ukavu zaidi. So hapa kilichobaki ni kwenda kutoa samaki wetu ambao wanaashiria kuiva, alafu tu ni kuvikaanga viazi hivi. Samaki tayari hawa, mtazamaji, wameiva vizuri. Hatukuhitaji kuwakausha sana kwa sababu tunataka tufurahie lile nofu la huyo nguru. Sasa kinachofuata ni hivi viazi ambavyo tumevichafua kwa unga wa dengu pamoja na ile marinade ambayo ni ile rojo la samaki lililobaki. So tunavitia hapa polepole kwa sababu mafuta yameshika, moja baada ya nyingine, kwa sababu tunavihitaji vitoke moja moja. Madamu tumevikata kwa ukubwa, itabidi pia vile vile upunguze moto kwa sababu tunahitaji kiazi kiive, kisiwe kinakaukiana kwa nje alafu ndani bado kicherema. Tunahitaji viive, so tutapunguza moto kidogo baada ya kuvitia hivi. Nadhani kwa sasa vimetosha. Tutamalizia kupika hivi baadaye. Kwa sasa tutapunguza moto kiasi tuweze kupika. Vikavu at the same time vilaini ndani kama unavyoona vimeiva vizuri, moto wa wastani. Tutaendelea kumalizia awamu yetu ya pili hii, alafu inshallah tupatane pale kwenye meza tuone jinsi tutakavyoandaa kwenye sahani yetu ya kuweza kukaribisha jamaa na marafiki, na tusisahau hata jirani. Na mtazamaji, ndio tumefika ukingo wa kipindi chetu cha leo ambapo ilikuwa ni Peri Peri Kingfish, na kama nilivyokueleza tumechapua, tumepika, tumeongezea na viazi katika mapambo. So kilichobaki hapa ni kuandaa. Unaona vile alivyonona samaki, mashallah. Tunawaandaa kama wanavyostahili kwa mpangilio, na ameiva mpaka ndani. Baada ya kuweka namna hii, kuna hivi viazi ambavyo tumevikaanga kwa kutumia ile marinade yake ya samaki. Unavipanga vizuri.
kwenye sahani kama hivi. Hiki ni kitoleo tu ama dip hii ya mayonnaise ambao unaweza kuitafuta ile upendao, maanake zinakuja kwa flavor kadha wa kadha madukani. So unapambia namna hii. Kumbuka zinawasha kutokana na kwamba tumesagia pilipili. Basi iwapo kuna watoto nyumbani, itabidi uwapikie wedges zao kando, kutokana na kwamba hawataweza kula pilipili iliyonoga katika uandalizi huu wa potato wedges. So kufikia hapa mtazamaji, hali ndio kama hiyo. Sahani mashallah, sufra daima imependeza. Kilichobaki ni kuonja tu na vile vile kujinafasi na familia yako. Maasalam, hadi wakati mwingine inshallah, ndani ya Mapishi na Remmy.